Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kubeti ni suluhisho la ukosefu wa ajira? Kubeti
Ndiyo.
kwa watu wengi sana hapa Sadalama, oh, nasikia mkeka, nikasema hii ndoa ya mkeka kila pahala, ndoa ya mkeka kila pahala, ndoa ya mkeka, sababu nilisikia ndoa ya mkeka. Nani anaoa hapa kwa nguvu? Kumbe mkeka ni hiyo kubeti.
Kahawa hatujapatikana.
Kajaribu.
Ah, mi najabuliwa makati niona wenyewe tu kila siku
Mimi nasiba saa 4.
Tawaniwa.
nasikia nitandika mkeka netoka neliwa, nitandika mkeka neliwa.
Yaani nachelewa.
Watu wanaulizana sijui nani na nani inacheza. Wengine wanalia wanasema hela yangu inaibwa ndani na mtoto wangu inaenda kubeti. Mwingine anachukua mwenyewe ya kwake, anaiba mfuko hii anaweka mfuko huu, akitoa hapa anaenda anabeti. Sasa nikasema leo nikija na swali, kubeti ni suluhisho ya ukosefu wa ajira?
Mimi sifahamu kwa sababu sijawahi kubeti.
Tuambie.
Mimi na uzoefu katika masuala ya kubeti kwa sababu hadi ile mashine ya kubeti naweza kutoa huo mkeka, lakini sijabeti kwa muda mrefu sana, yaani na miaka kama 3 sijabeti.
Unasaa tusahau kwenye game.
Hapana, yani sio kama nimesahau, hata ukiniambia nikutolee mkeka nakutolea. Sasa turudi kwenye mada.
Mama anashangaa hapa.
Ndio.
Yeah. Turudi kwenye mada. Kubeti ni kubashiri, unabashiri kitu kitakachotokea mbele katika mchezo wowote, kwamba timu hii itamfunga hii au timu hii itatoa suluhu na timu hii, timu hii watafungana magoli mangapi, timu hii mchezaji gani atafunga, kwamba unabashiri. Sasa kuhusiana na suluhisho la tatizo la ajira, hii inawasumbua sana vijana wadogo, na kwa sababu ile ni biashara, na katika ile mashine ya kubeti imeandikwa kabisa hairuhusiwi chini ya watoto wenye umri wa miaka 18. Lakini hamna mtu anaenda na kitambulisho pale kwamba anasema na beti kitambulisho changu hiki hapa cha taifa na umri huu. Hadi kitoto cha miaka 9 10 kinapeleka pale mikeka, anatolewa kwa sababu yule anataka hela, lazima atachukua.
Na ina faida wewe kwa mtazamo wako, niwahi kubutua wanasema kupiga msito.
Faida kwa yule ambaye anatumia hela kidogo haina faida yoyote, kwa sababu ni kama unaweka hela kwenye kibubu, unaweka hela kwenye kibubu, baadaye unavunja kibubu. Kwa hiyo unavyoweka hela kwenye kibubu, ina maana unajinyima, then baadaye unakuja unapata. Sasa mtu anaweza akabeti miezi 2 hajala kitu chochote, na kila siku labda anabeti 1000, alafu ndani ya miezi 2 anakuja anakula 200,000, anakuwa ni kama ile hela tayari ameshajiwekea.
Kwa haina tofauti na kibati basi.
Ehe, lakini kwa wale ambao wanaweka pesa nyingi, kuna watu hawafanyi shughuli nyingine yote zaidi ya hiyo. Kuna mtu anabeti mikeka 50 kwa siku. Mi yupo, kuna mtu kabisa namuonaga anabeti, yani anakaa kwenye baa anaagiza kinywaji chake anakunywa mikeka yake 50. Katika hiyo 50, 4, 5 hakosi.
Mama, una mtazamo gani kwa watu ambao wanabeti wanaweka kama kaka anavyosema mikeka 50, maana inaelekea na hela huyu, eh?
Tuambie. Mikeka 50.
Naona sio suluhisho la ukosefu wa ajira, kwa sababu mtu mwingine anatoka kazini, lakini kwenye kichwa chake lazima apitie sehemu akabeti.
Yeah.
Ina maana ile ni kama alivyosema kaka, kama ni kubashiri bahati yako, yani kujua kupata bahati yako ya hela, lakini sio kama ukosefu wa ajira.
Ni
Mimi kwa mtazamo wangu, kama kuna majipu yanatumbuliwa na mheshimiwa, hii beti hii ingeondolewa kabisa kwa mtazamo wangu.
Ndio. Ni mtoki. Ni mtoki ama
kwa nini? Kwa nini?
Yaani
Kwa nini?
Itakuwa tangazo.
Wakati wengine ndio imekuwepo, ndio biashara yao, ndio kazi zao.
ndio biashara, kwa sababu kwanza hata Mwenyezi Mungu amekataza kubashiri, ni mbaya sana.
Wewe inakudhuru
Kitu.
Kwa hiyo
vipi wakati mwenzako anafanya hivyo?
inadhuru kwa sababu mimi binafsi inadhuru, kwanza najenga, yani najijengea kuto kufanya kazi, yani kuto kujituma kufanya kazi, nikitaka kupata kitu cha haraka haraka kwa urahisi kwa kubashiri.
Kivipi wewe inakudhuru?
Kwa hiyo inanitia uvivu, inanipa uvivu tuseme. Mimi sijawahi kubeti hata mara moja. Ila katika mizunguko yangu ninavyoangalia vijana wengi wanaharibika, hawataki kujihusisha kwenye kazi. Unakuta wamekaa jioni, anakwenda unakuta wanaandika pale leo naenda nani, yani yuko makini sana kujua kwamba leo ni timu gani na timu gani ambayo inacheza ili aweze kujaza zile.
Wewe huoni lakini kwamba anatumia akili, akili yake ndio anayotumia kufanya kazi.
Akili angeishirikisha kwenye ile sasa kubashiri sio kazi. Mimi nadhani hii litumbuliwe, litolewe kabisa Tanzania, betting isiwepo.
Hii bahati ya hela, mtu anafanya kazi ndio akipata kitu ile inakuwa sio bahati. Sasa hii mimi sielewi hii watu wakiongelea hii bahati.
Mimi bado najiuliza, hii ni biashara ya mtu, si ndio? Ni mtu mmoja anakuwekea wewe, mje mnashirikiana kumchangia yeye mpaka mnang'ang'ana mpaka mkule hela. Kwani yeye hiyo hela hataki mpaka akuwekee wewe mkuje mchukue? Mimi ndio nauliza hapo.
No.
Shosti mpaka anatamani kujibu, ananigusa kabisa.
Anatamani kujibu, anataka kushuka mwenzako.
Tuambie na ndio
Lakini jibu basi kuhusu beti kabla hujashuka na
Tuambie basi hata hiyo kubeti.
Kubeti mimi sijaelewa hiyo kazi, sijaiona.
unaona kazi
Hiyo kazi hujaiona.
hiyo kazi hujaiona eh?
Hujawahi kuona hiyo kazi?
Na wala huna mpango wa kwenda kuiomba, si ndio?
Namteremsha shosti hapa, anasema kwamba kubeti hiyo kazi hajawahi kuona.
Ngoja hata mimi nishuke. Mimi nimechelewa kwenye.
Baada ya kuteremsha abiria ambaye anatoka kusema kwamba kazi ya kubeti hiyo haijui, hajawahi kuona hata siku moja.
Ye haijui na bora hasijue.
Ndio mada yetu inaendelea kama kawaida. Haya sasa, tuende sasa kwenye faida za hiyo, mkiangalia tu kwa vijana wetu, ina faida gani ama ina madhara gani hiyo kazi hiyo kubeti eti?
Faida zipo.
Wewe si ulisema urudii tena, sasa kuna
Faida zipo. Baada
Sirudi,
faida gani?
anasema anajipanga.
mimi sirudi nimesema, lakini faida zipo sababu mimi naona watu wavulana wengi, wakina baba, watu wazima wanaingia wanacheza na wanakuta wanapata hela mpaka na mimi naona unapopata pesa, napata hela nyingi, afu mpaka nakupa mtu chukua 10,000 utakunywa chai, utafanya kitu hiki, niendelee mikeka yangu.
Kitu gani ilikuvutia wewe mpaka kuingia?
Mtoto anaandaa mikeka ya mtu, anakuja anapata hela nyingi sana mpaka unashangaa. Lakini wala yani ni kama vikaratasi fulani hivi.
Hiyo mikeka ni coupons ama nini? Maana nimewasikia. Kwa hiyo coupons.
Ndio kama token zenyewe.
Vikaratasi vile unapewa vile, unabashiri timu fulani na timu fulani, ukipata basi umepata pesa.
Inafanyika mtaa gani na mimi leo Katex?
Mi nenda Kariakoo pale.
Watu gani ambayo niona watu wanebutua mpaka anawenda, ama wewe uliwahi kubutua mara ngapi? Ni faida gani ambayo
Mi nimewahi kula mara mbili tu, lakini kwa faida labda mi niongelee kiujumla. Kitaifa, taifa inaingiza pesa nyingi sana, kwa sababu unavobeti shilingi 500 kuna kodi inatozwa pale pale. Sasa sijui kama hiyo inafika serikalini moja kwa moja. Beti kama beti ina faida, vijana wengi wamepata kazi katika zile ofisi za beti. Kwa vijana ina faida kwa sababu hawa hawa ambao wamekataa shule ndio hawa hawa ambao inawafanya wanaishi mjini, kwa sababu iko hivi, asipokula huyu atakula huyu, wanagawana ile pesa.
Na hasara
Umeelewa? Hasara ile ni yule anayebeti na mgonjwa, yule mtu ambaye anatumia madawa kulevya, hawana tofauti yoyote, hawachekani kwa lolote, kwa sababu akili yako wewe kila muda unawaza, leo huyu atamfunga kweli huyu, leo huyu atamfunga kweli huyu, yaani inasumbua, ni mbaya.
na kwa wateja.
Kwa kweli hata nyumbani watoto wanateseka, tunaibiwa sana pesa.
mnaibua nyumbani?
Zinakwenda kule kwenye betting. Sasa yeye mtoto ataenda kupata kule kidogo hii aliyoiba huku, hao wenzake watapata wapi chakula tena?
Katibu mawasiliano ndani.
Kwa hiyo ni hasara, zaidi ni hasara.
Kwa maana hiyo mnakubaliana hiyo kubeti iendelee ama isiendelee?
Iendelee, iendelee, ina faida.
Eti iendelee mama,
Kwambia hajui sasa.
ajui iendelee
Iendelee sababu pale huibiwi, huitwi, unajipeleka mwenyewe.
kweli. Sasa hii kumbe nimegundua kitu moja kwamba kama hii kitu inaendelea, watu wanapenda iendelee kwa sababu haitu pale, unaenda tu mwenyewe. Lakini kwa Malika vile mwanafunzi pale anasema kuna rafiki zake ambao anakuwa anasikilia tu hiyo tu kubeti.
Lakini unajua hii bwana, unakuwa kama addict, teja.
Ndio, ndio,
Hata bangi, madawa ya kulevya hufatwi, uongo, watu wanaenda tu pale, na inaweza ikafilisi hela zako zote, familia zikagawanyika.
ndio, ndio,
Kwa hiyo wengine wamesema waendelee, lakini unakumbuka tulifanya show moja, wengine watu wakasema isiendelee. Kwa hiyo ni mitazamo ya watu tofauti, waendelee isiendelee, wengine
ndio, ndio.
Lakini kwa watoto inaathiri kama unavyoona kubeti ni kama hizi wanavyochezesha kamari nini game, unaona.
endelee.
Sasa ile game watoto wengi sasa hivi hawasomi, kama vibanda vya game vimekuwa vingi, kwa tu wastopishe vianze jioni. Kila mtu anasoma sasa hivi kwenye game, sasa
Yeah.
Kwa maana hiyo kubeti nayo ianze muda wake tu sawa sawa.
kama kubeti, yaani mimi naona iache kabisa,
No.
Unaona mama anasema iache,
Wengine iendelee, wengine isiendelee.
yaani isiendelee kwa sababu inaharibu watoto, hata wakubwa wazima wengine wanaweza kuharibika.
Ni kweli kabisa.
Unaweza ukatumia hela ya kula ukatumia, unaambia mimi sina hela ya kula, kumbe umeenda kubeti.
na akibeti akipata nyingi salama, anafurahia salama sana, safi karibu.
Masai, wapi watu wengine fursa?
Labda tu niseme tu ni sawa sawa, lakini kuna wale ambao wanasema itatutengenezea uhaisi wazuri tu siku ya baadaye, kwa sababu ukiweka hela pale inasogea kule. Andika kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo kama wewe ungependa hiyo kubeti iendelee ama isiendelee, andika hapo. Na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, ili ukuje upande kwenye basi yetu uchangie hoja, utaona hapo tunaweka ramani kwenye kurasa yetu ya Facebook.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tunaenda tukaangalie passport.
Habari ya wakati huu mpenzi wa Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Bus Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, Je, utamaduni wa Mwafrika ni kikwazo cha maendeleo ya elimu kwa mtoto? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Kuna tamaduni ambazo zinafaa na nyingine ambazo hazifai. Umeona eh? Kwa sababu utamaduni ndio njia moja yetu ya maisha.
Kuna wengine kwamba kweli inachangia kurudisha nyuma maendeleo ya kielimu, ila kuna wengine ambao wapo katika ile standard na wanaofahamu nini maana ya elimu, wanakuwa wanaweka kwanza mila pembeni, alafu wanaendelea na shule.
Kila kabila lina mila na desturi yake kwa ajili ya ulezi na ukuzi wa watoto.
Baada ya hiyo basi kwa Masai kitu gani kinaendelea?
Kule Bongo 5 unaingia kwenye mitandao, unaandika tu Bongo 5, utasoma habari moto moto, habari ambayo inakuonyesha leo kunaendelea nini. Unakaa unajua Tanzania inaendeleaje nchi yako ama na nchi jirani na kimataifa, habari zote yanapatikana pale, na kipindi yetu ya Minibuzz iko hapo hapo, utatazama. Ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatupata bila matatizo. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu, tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Toa hoja.